Lakini niwahakikishie Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama mwenye upendo, mama nao wapenda wa Tanzania, jambo hili amelichukia, jambo hili halitaki, anatamani wananchi wa Dodoma wafurahie makao makuu ya Dodoma, na watafurahia kama watapata haki zao. Wasipopata haki zao lazima hawezi kufurahi, na ndio maana amekuwa akituagiza tuhakikishe tunatatua kero za wananchi. Sisi Dodoma tukiangalia, pamoja na kero nyingine zilizopo, lakini kero ya ardhi ndio imekuwa kero namba moja. Kama mkoa, baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumejipanga. Na tena mwingine aliyetoa maelekezo ni Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Viongozi wenu wote hao wanajua hizo kero na wametuagiza tuhakikishe tunazimaliza. Ndiyo maana kama mkoa tumejipanga, tumetengeneza mpango mkakati mzuri wa mwaka mmoja wa kuhakikisha kero za ardhi kwa wananchi wa Dodoma zinaisha. Kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12 kuna zile kero kubwa na ambazo zinagusa makundi makubwa. Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 6 2024 tunamalizia zile kero zingine za mtu mmoja mmoja ambazo hazikuweza kukamilika kwa wakati. Kwa hiyo ndugu zangu wa Dodoma, mjue tumejipanga na tunalo andiko kabisa, tuna mkakati wa namna gani tunaenda kutatua hizi kero. Lakini nimpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimpongeze mkurugenzi wa halmashauri, nimpongeze na katibu tawala wa mkoa. Wao baada ya mkakati huo wameendelea kutafutia, kunyumbulisha, kutengenezea kazi ili ukamilike mkakati huu mzuri. Wameongeza ubunifu. Hiki tunachokiona leo, tuandishe kliniki, jamani, kwa Kigogo tunasema kliniki ya ardhi, ili tutatue matatizo ya watu wa ardhi kwa haraka zaidi, ili tutoe hati kwa haraka zaidi. Wako watu wanadai hati miaka 3 hawajapata, 2 hawajapata, 1 hawajapata. Sasa leo mnatangaziwa kuwa tatizo hilo la kutopata hati kwa muda mrefu limekwisha. Sasa hivi mtakuwa mnapata hati kwa wakati. Kwa sababu ya mrundikano mkubwa uliokuwepo wa hati, tumesema zoezi hili litaendelea kila mwezi, wiki moja itakuwa ni kutengeneza kliniki ya kutoa hati.
Yaani sikuamini masikio yangu kwa jinsi nilivyosumbuka na nilivyoteseka, alafu nakuja kuipata kiurahisi tu kwa siku mbili. Yaani ilibidi toka jana ile ningeipata, leo asubuhi naipata hati yangu. Kwa kweli namshukuru sana Samia Suluhu kwa kutuona watu wa Dodoma na matatizo yetu ya ardhi.